Pia Allah amkubali Mheshimiwa mbunge, lakini pia utupelekee salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Mutasingwa.
Mimi ni kwanza ni washukuru Waislamu wa Kifungwa na wanajimbo kwa ujumla kwa wazo la kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu katika maeneo haya ambapo kuna wakazi na wafanyabiashara wa samaki ambao wamechanganyikana na dini mbalimbali ikiwemo dini ya Uislamu. Kwa kuleta ibada hapa, ina maana mnamkumbusha huyu anaofanya biashara na mwananchi wa kawaida aweze kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumuita kwa kila wakati, kwa sababu anafanya kazi ngumu ya kwenye maji na yenye riziki kubwa sana. Kwa hiyo mnapojenga msikiti karibu, kila mtu atakuwa ana imani kwamba Bwana Mwenyezi Mungu yuko sehemu hapa, tunamzidi kumuomba ili tuweze kuingia kwenye maji kupata riziki ya kila siku. Lakini pia na kuweka neno la Mwenyezi Mungu katika maeneo haya. Baada ya kuiwa hivyo, Waislamu wa Kifungwa kwa kuleta ombi lenu kwa ofisi ya mbunge na Mheshimiwa Johnson Mutasingwa, baada ya kuona tukio hili akabidi alete kuchangia msikiti huu, na kadri mnavyoendelea na huu msikiti, Johnson Mutasingwa akawiwa, akabidi alete bando moja ya mabati kama kianzio, lakini anasema kwamba atakuja kwa sababu ujenzi bado unaendelea, atazidi kuleta baraka katika msikiti huu. Naomba mpokee hichi ambacho amejaliwa na Allah, mkipokee sana, lakini mzidi kumwombea kwa shughuli zake za kibunge anazoendelea nazo.
Asante sana. Asante sana. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia tukaweza kukutana hapa, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Johansen Mutasingwa, mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, mbunge anayejali, mbunge anayewasikiliza wananchi, lakini pia mbunge anayefuatilia maombi ya kila imani za watu. Sisi hapa tupo maeneo ya Kifungwa msikitini, ni Kifungwa Mwaloni. Huu msikiti uko pembezoni ya Ziwa Victoria katika mwalo wa Kifungwa. Msikiti huu unahudumia wafanyabiashara, lakini pia unawahudumia wakazi wanaoishi maeneo haya hapa. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na tunamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri, lakini pia amsailishie na yeye mambo yake anayoyafanya. Kwa kutoa sadaka hii Mwenyezi Mungu na yeye anamfanyia ya kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatuahidi ndani ya Qur'ani tukufu kwamba atakayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu basi na Mwenyezi Mungu atamfanyia kazi yake. Kwa hiyo tunamuombea Mheshimiwa mbunge huko aliko, Mwenyezi Mungu azidi kufungua milango ya kikazi zake anazozifanya, fursa zipatikane kule, ili na sisi wanajimbo la Bukoba mjini kupitia hususan watu wa Kifungu tuweze kunufaika na mbunge wetu anayetusikiliza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Zuraia Haruna, ni mwenyekiti wa msikiti wa Kifungwa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu amlipe mbunge alichotufanyia, amuongezee alipotoa. Tunamshukuru sana, ametufariji. Tulikuwa mbali lakini tumefarijika, alhamdulillah.